Yo people, thank you so much for clicking again to this video. Thank you so much for your love and your support. I really, really appreciate all of you. So guys, huyu mnaona hapa sura yake. She goes by the name Rish Kamunge. Rish Kamunge anajifanya agent. Anajifanya agent wa kuchota pesa za watu. Agent mkora, agent mwizi, agent. Na huyu mama ni mkora, mkora hatari. Amekonwa sana. Kuna hata mimi kwa rafiki yangu ameniambia kuniambia story ya huyu Rish Kamunge. He, unajua siku anajuanga ni huyu. Ni ajua aliniambia tu kuna mama kuna agent alinidanganyanga ati ananipeleka kazi Saudia, nikapeana 200K. Ulisikia wapi Saudia wanapeananga 200K? Wapi? Wapi huko wanapeananga 200K? Ulisikia wapi hiyo story? Saudia wapeanangi 200K. Saudia walipangi. Mtu anakujanga hivyo, unashughulikiwa na process zako unafanyiwa, unakuja. Huyu anadanganya wasichana, anawapeleka kazi. Kumbe anawadanganya. Sasa hiyo si ni tabia mbaya sana. Hiyo ni tabia mbaya sana. Hakuna venye utadanganya mtu ati unampeleka kazi ati Dubai. Ati akupe 300K. Unampeana ulisikia wapi kazi inakuwa 300K? Kazi mingi zinakuwa 250K kama ni especially zinakuwa hizi kazi za Qatar za security. Ndio zinakuwa hapo kwa 150K. Kama saa zingine unapata unaambiwa 100K. But most zinakuwa za wanaume, sio za wasichana. Huyu amedanganya wasichana karibu sijui wangapi. Amewadanganya, amewasanya kwa kinyumba sijui wapi huko. Amewadanganya, wanaishi hapo, hakuna chakula, hakuna chochote. Wasichana wazazi wao wengine wameuza hadi mashamba. Alafu unajuanga hakuna kitu mbaya kama mzazi wako ameuza hadi kashamba ulikuwa nayo in the name of ati mtoto wangu akienda huko hivyo ataenda kupata pesa. Alafu akishakuja tuta replace hiyo tu nini. Na so kumbuka kitu imeuza maybe like 200K. Na maybe mlikuwa na hiyo tu peke yake ndio ilikuwa tutegemeo yenu. Alafu mtu ameenda amekudanganya, amekufungia kwa room. Imagine kitu, hebu imagine ni utaletea mzazi wako. Aibu umeletea mzazi wako kwanza, kitu ya kwanza. Yaani huyu mama anafanya mpaka wasichana wanapewa wazazi wao aibu. Juu sasa mama yako akiuza shamba juu ya kuna msichana nimesikia amesema mzazi wake ameuza shamba. Like seriously? Ndiye apate job. Na akaambiwa job ni 200K. Mama yake akauza shamba 200K na akakuja na akapeana 200K na imekuliwa. Hiyo ni tabia gani? Na yeye ni mama mkubwa na anakula pesa za watu. Aki guys, kuweni makini sana na hawa agent. Hawa agents wengi wao ni wakora. Kuweni makini sana. Kuweni makini. Wasichana, yani wasichana, yes tunajua wasichana wanataka job, but sasa mtu akienda kukulia pesa yako like seriously yake na venye watu wana struggle. Wengine wazazi wao wanauza vitu. Mwingine mama yake anafanya yake yote at least apate yake pesa tu akupeanie. Alafu mtu anaenda anakula pesa yenyewe surely in the name of kazi. Amedanganya wasichana wengi, wasichana wako stranded huko place nyingine sijui inaitwa nini, nimesahau jina, ni ngumu hata sijui kunaitwaje. Amewafungia kwa room. Ati anawapeleka kazi. Sasa hizi ni 3 months. Yeye mwenyewe haonekani. Akipigiwa simu achukui, aongee kitu yenye inaeleweka. Anaambia tu watu, oh, ngoja kidogo ninakufikisia, ngoja kidogo ninakufikisia. Akiona unamuuliza sana details anakupatia simu, anakublock. Aya, ngoja kidogo, kuna job, ni kuna job. Yaani huyu demu, huyu mama akosangi kazi. Ukienda tumwambie tu, oh, kuna nini utapata kazi? Unataka gani? Nakwambia huyu ako na kazi zote. Ako na waiter, ako na kila type ya kazi yenye iko Saudia, yenye iko Qatar, iko Dubai, iko Oman, kila mahali ya kazi, kila yani ako na kila type ya kazi. Na ni uongo. Si vizuri kukula pesa za wengine. Ni vibaya sana. Huyu mama adhania anafanya kitu ya maana, atachomwa huyu. Namuonea huruma. Ninawaambia kuweni tu makini sana na hawa watu wanajiitanga agents. Kuweni very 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 careful na watu wanajiita agents. Most of them ni wakora. Kabla upeane pesa yako, chunguza huyo mtu kabisa, mchunguze, make sure huyo mtu ni mkweli kabisa. Make sure huyo mtu ako na ofisi, ofisi yake inafanya kazi vizuri, inafanya na make sure kuna hata wasichana wawili watatu unaona amewapea kazi, amewapeleka kazi, hapo itakupea hopes. Lakini mtu anaamka hiyo asubuhi anakuambia nipe 200K, nipe 300K. Hiyo sio pesa kidogo for sure. Kenya hiyo pesa ni pesa mingi sana. Nyinyi mnajua ni pesa ya shamba na paka na kujenga nyumba ikiwezekana plus. Kuweni makini sana na hawa watu wanajiita agents. Wengi wao ni wezi, wezi.
Huyu ameanikwa kila mahali, hata ako hadi Facebook ameanikwa huko, amepelekwa hadi Telegram, nimeona ako kila mahali. Huyu ako kila mahali. Sababu ya hiyo tu ndo kazi anafanyanga, na amekulia wasichana wengi wengi. Hiyo ni makosa, ni tabia mbaya sana guys, kuweni makini sana. Ni hayo tu kwa sasa. Blessings.